Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama Bwana, umekuwa Mungu mwema mwaminifu, umetulinda wiki nzima. Tena ni wakati mwema ambao watoto wako wamekusanyika. Tazama Jehova, tumeingia katika kipindi cha uabudu, tumenena nawe. Tazama Jehova, ni wakati mwema ambao tunaenda kusikia neno. Baba, ninanena neema yako mpya mahali hapa, ya kwamba Jehova, badilisha maneno yangu yawe yako, ya kwamba ondoa chochote kinaweza zuia uwepo wako kutembea mahali hapa, ya kwamba Jehova, yeyote aliyeingia na maswali Bwana mjibu, yeyote aliyeingia ameshushika Jehova muinue, yeyote aliyeingia akiwa mgonjwa asitoke akiwa mgonjwa. Baba, tembelea kanisa lako, tunanyenyekea kama kanisa, utukufu wako Jehova ujidhihirishe. Tutakapoanza kipindi hiki, anza nasi, na hakika Bwana tutakapokamilisha vipindi vyote, hakika Jehova tutaliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Pigia tu Yesu makofi mazuri. Salimia tu mwenzako, na kama ako nyuma mwambie songea. Karibuni kwa ibada ya leo, ibada ya asubuhi. Mkaribishe tu, mwambie welcome, welcome. Na kama kuna nafasi mwambie songea tu, kuja tukae hapa na wewe ili tuweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa wageni ambao wamefika. Naitwa Mchungaji Margaret Otieno, Mokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa makuu ambaye anatenda ndani ya maisha yangu. Amenipa sababu ya kumtumikia zaidi na zaidi kila siku. Ndiposa naliinua jina lake. Karibuni walio kwenye mtandao, tunawapenda. Karibu katika ibada ya asubuhi. Leo ningependa kuhudumu ujumbe God clothe me today. Ya kwamba Mungu nivalishe leo. Na nilipokuwa natengeneza ujumbe huu, kuna vile Mungu aliweza kunitembeza na kunionyesha mambo makuu ambaye nilijifunza kupitia somo hili na likanijenga. I learned that before God promotes you, he covers you. Ya kwamba kabla hujainuliwa viwango ambavyo unatamani kufika, lazima Mungu akufunike. Lazima Mungu akuvalishe. Na nitakapokuwa ninahudumu utaweza kuelewa ni nini hicho ambacho Mungu hufunika wateule wake. Huenda kuna kitu ambacho Mungu ameshakuvika na haujajua amekuvika. Na kuna vitu ambavyo ulidhania umefunika na bado haujafunika. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba what we wear determines how we will stand, how we will move and what we carry. Ya kwamba kile ambacho Mungu atakuvika ama anakuvika, kile ambacho unavikwa ndicho ambacho kitakachoamua jinsi utakavyosimama. Nazungumza na yule ambaye anasema ya kwamba kuna vita napigana, ama kuna kitu ambacho ninataka kinipe kibali, kuna mahali ambapo nataka kibali. Kitu ambacho Mungu atakuvika ndicho kitakupa nguvu, ndicho kitakupa nguvu ya kuendelea, ndicho kitakupa nguvu ya kubeba kile ambacho uko nacho. Wapendwa, unashangaa kwa nini watu husimama wanaanza kwa nguvu na inafika mahali wanaisha. Ni kwa sababu hawajatamani Mungu awavike mavazi mapya kila siku. Maana akikuvika mavazi mapya anakuinua viwango na viwango. Bwana Yesu asifiwe. Let us read the book of Genesis chapter 3 verse 7 to 10. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 7 hadi 10. Biblia inasema ya kwamba wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti Wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 21 inasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadithi ya Adamu na Hawa, ya kwamba baada ya kukula lile tunda waliona ya kwamba wako uchi. Na Biblia inasema ya kwamba walipojua wako uchi, walishona majani ya mti wakajifanyia nguo. Na nikawa najiuliza ya kwamba kama walijitengenezea majani ya mti wakajifunika, kwa nini wakati Mungu alirudi akawa anatembea, Adamu anakiri na kusema ya kwamba tumejificha kwa sababu tuko uchi? Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua ya kwamba walipotengeneza majani ya mti ni ya muda. Walipoona ya kwamba tunaweza jifunika ni kitu ambacho kinanyauka masaa yanapoenda. Walipoona ya kwamba tumejifunika, walijifunika kwa muda mchache, na majani hapo yaliponyauka wakabaki uchi walivyokuwa. Ndiposa Bwana Mungu alipokuwa anawatoa katika shamba la Edeni, akasema mtarudi tena, mtaenda uchi, wacha nichukue ngozi niwafunike. Nikawa napata ufunuo ya kwamba ngozi ni kitu ambacho hakikauki kwa haraka, hakiraruki kwa haraka. It was a durable cover for them. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa natiwa nguvu wapendwa, ya kwamba kuna vitu ambavyo sisi wenyewe tumevifunika. Wewe umesema wacha nifunike aibu yangu, umesema wacha nifunike magonjwa yangu, umesema wacha nifunike kile ambacho watu hawezi wakaona. Lakini ikifika muda hiyo vitu vinanyauka, watu wanaona ni yule yule uchi tuliyekuwa tunamuona. Lakini Bwana anaposhuka na kukufunika, hao wanadamu watakuona tofauti. Ninaona as restoration upon Adam and Eve, ya kwamba Bwana aliwaambia hamtajifunika tena matawi, wacha nitengeneze ngozi niwafunike. A symbol of restoration, ya kwamba ndio mmeenda lakini nitawaregesha, ndio mmeanguka lakini ninawaregesha. Wapendwa, ninaongea na yule ambaye ameng'ang'ana vita kivyake. Kuna vitu ambavyo unang'ang'ana kivyako. Huenda mwenyewe unang'ang'ana kujivika kibali, huenda mwenyewe unang'ang'ana kujivika vyeo. Ambia Bwana asubuhi ya leo nitengenezee mavazi mapya. I need a new garment of blessing. Ya kwamba nitakapovaa kila kitu kitakuwa attracted kwangu. Ya kwamba I need a new garment of health. Ya kwamba nitakapovaa afya inanifuata tu. Ya kwamba I need new garments of new levels. Ya kwamba pahali nitaingia cheo kitapanda tu. Bwana Yesu asifiwe. Niliona ya kwamba wale, nikajiuliza kwa nini kama kweli walijifunika majani, kwa nini Adamu bado anaambia Mungu niko uchi? In short, anaambia God, I have tried my best to cover, but I cannot cover. I need you to cover me. Asubuhi ya leo ambia Bwana, nimejaribu kujifunika. Wanadamu wanajiona ninajifunika temporarily. I want you to cover me permanent. Ya kwamba unaponifunika hakuna kitu kinanifikia. Unaponifunika uwepo wako unadhihirika. Ya kwamba unaponifunika hata maadui hawezi wakanifikia. Bwana Yesu asifiwe. Nikapewa ufunuo wa pili. Ukisoma Luke chapter 15 verse 11 to 20. Ningependa tuende pale. Luka mlango wa 15. Nitaanza ukiwa na wakati wako, utaanza kuanzia mstari wa 15. Kingependa tuende mstari wa 22. Inasema, lakini baba akawaambia watumwa wake, Lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadithi ya mwana mpotevu. Alipoenda kwa baba yake akamuuliza mali yake. Baba alipompa mali akasaza. Na Biblia inasema ilifika mahali akala na nguruwe. Akatamani hata kula na nguruwe. Lakini alipowaza akafikiria kilicho nyumbani mwao. Akasema nitarudi kwa baba yangu, nimwambie baba yangu nimekosa. Maana ule kijana mwana mpotevu alijua hata akiwa mfanyekazi atakula vizuri, hata akiwa nini, akiwa kwa cheo ndogo nyumbani kwao, bado yeye ni mwana mahali pale. Na alipotoka, Biblia inasema ya kwamba baba yake alipomuona kwa umbali, hakuona njaa ya ule mtoto, hakuona shida ya ule mtoto, aliona mavazi aliyokuwa amevaa, sio mavazi ya mwana wa mfalme. Ndiposa akaitisha walete vazi lililo bora, akamvika na pete na viatu mguuni. Nikaona it was a new identity over that boy, ya kwamba you are a son of a king, you cannot walk like a slave, ya kwamba you are a mighty son of God, ya kwamba you cannot walk the way you think you can walk. Bwana Yesu asifiwe. Maana baba yake aliangalia, mimi ni mtu tajiri, mtoto wangu hawezi akavaa vitambara, mtoto wangu hawezi kaa mchafu jinsi alivyo. Kabla hata hajaitisha sherehe alimvalisha mavazi mpya. It was a royal identity over that boy. Ya kwamba haijalishi umeenda ukapotea wapi, ninakuvisha mavazi mapya. Ya kwamba wale watakao kuona ukiingia wataona uchafu, wataona vazi mpya uliovaa. Anazungumza na yule anatembea katika matambara. Watu wanapomuona wanamuona wa chini. Ambia Bwana nikumbatie, nivike mavazi mapya, ili nitakapoingia uweponi mwako nionekane mmoja wa wafalme. Hey, when I was thinking about this word, nikaambia Bwana nivalishe. Leo unataka Bwana akuvalishe nini? Kuna vitu ambavyo tunapigana wapendwa, hatujavaa. Tutakapovaa zitatutii. Kuna hali ambayo tunaishi ni kwa sababu tunaishi na mavazi ya kale. Tutakapovaa mavazi mapya yatatii. Hey. Oh. Wakati nilikuwa nafikiria jambo hili nikasema, huyu mzazi aliangalia mtoto akasema, this is not my child. Hey. Ya kwamba mtoto wangu hawezi ingia kwa hekalu langu, hawezi ingia in my palace wearing rags. Naongea na yule anatamani baraka za Mungu. Ambia Bwana nivalishe baraka. Ili nitakapoingia pale baraka iwe sehemu yangu. Kuna yule anatamani viwango vya juu. Ambia Bwana nivalishe viwango vya juu. Hey. Hey. Today I feel like blessing somebody. Ya kwamba kuna mahali unatamani kuingia. Even in hotels, kuna hoteli ya uingii na slippers. Maana you will be odd one out. Ambia Bwana nivike mavazi to my levels. Ya kwamba nitakapoingia inatii tu. Hata kama hakuna kitu, neema inatiririka. Ya kwamba hata kabla hujaingia watu wanakurecognize. Hey, God is telling me something. Ya kwamba even in big parties you need tags. Kuna watu wanaalikwa na makadi wapendwa, sio great crusher wa kuingia na kukula. Ambia Bwana nipe meal card ya mbinguni, ya kwamba popote nitaingia ninaingia tu. Nikionyesha kibali chako kinadhihirika, maana wewe ndiye Mungu unayenitetea. Hey, Bwana ananipa neno tena nikiwa nimesimama hapa, ya kwamba Daudi alipoenda kupigana na Goliathi, Sauli alimuvisha magwanda, lakini akasema huyu si mavazi ya Mungu wangu, maana Mungu wangu ananivisha neema, maana Mungu wangu ananivisha nguvu, maana nguvu hey. Hey. Sauli aliangalia akasema, hey, tafuta sword hapo, valisha yeye bracelet, Valisha yeye hii, ili akipigana na Sauli, akipigana na Goliathi ajue ya kwamba Sauli amemvika. Daudi akasema hapana, hata nilipokuwa napigana na ndumbu kuna mavazi Mungu alinivika. Sikuenda na mavazi ya Sauli, nilienda na vazi la Mungu. Na alipokataa mavazi hayo, Bwana akamvika vazi lake, vazi lenye nguvu, vazi lenye upako, vazi lenye neema, na akaweza kuangusha Goliathi. Ni nini hii unatazamia watu wakupe ili uingie? Ambia Bwana, nivalishe vazi ya kwamba nitakapoingia hakuna kitu kitanipinga, ya kwamba nitakapojitokeza watajua Mungu wangu yuko. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine ni mfano wa Bartimaeus. You will get it in the book of Mark chapter 10 verse 46 to 50. Ya kwamba Bartimayo ni mtu kipofu aliyekuwa amekaa na akasikia ya kwamba Yesu anapita, na alipopaza sauti wakawa wanamwambia nyamaza, akazidi kupaza sauti. Biblia inasema Yesu alipoamurisha aitwe, Bartimayo alitupa vazi lake. Alisema ninatupa vazi la kuomba, ninatupa vazi la upofu, maana kunaye ananivika mavazi mapya, kunaye ananipa a new identity. Wapendwa, asubuhi ya leo tupa. Ni vazi gani umeshikilia? Tupa vazi la kukataliwa, tupa vazi la magonjwa, tupa vazi la laana, tupa vazi la kung'ang'ana. Ambia Bwana, najivika vazi mpya. Hey. Na utakapojiachilia anakuvika vazi jipya. Asubuhi ya leo kuna mavazi ambayo utavua. Vua vazi la laana, ya kwamba laana itakuwa sehemu yangu, na unajivika vazi la baraka, ya kwamba mimi sitatajwa tu on the negative, positive itakuwa sehemu yangu. Unavua magonjwa na unavaa afya. Unavua kukataliwa na unavaa kibali. Unavua kuwa chini na unavaa kuwa juu. It determines what you want. Hey, ni nini unataka asubuhi ya leo? Unasema navua hii, Bwana nivalishe. Maana anapokuvika unaingia mtofauti. Bartimayo anapotupa vazi lake anasema I'm no longer a beggar, I'm no longer a blind man, I'm a healed man. I will no longer beg. Maana macho yako sasa ninaona. Ambia Bwana, nivike mavazi mapya asubuhi ya leo. Ninapangusa, ninang'oa mavazi ya machozi na ninajivika mavazi ya furaha. God is able to do. Mungu anaweza katenda. Nini hiyo unatamani? Ambia Bwana, navaa, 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 nakataa magonjwa, ninavaa afya, nakataa laana, navaa baraka, nakataa umasikini. Hey. Ambia Bwana, wewe achana naye, Bwana anamshughulikia. Hey, kuna wale wamelia kwa sababu ya mavazi ya kilio, mavazi ya maombolezo. Ambia Bwana, niondoe katika mavazi ya maombolezo, nipe mavazi ya sifa, ya kwamba nihesabu baraka zako, sio moja, sio mbili, bali nione utele wa baraka zako, maana Bwana anaweza. Hey, kuna wale ambao hawajavaa. Bwana anaweza. He is not mad. Mungu anamhudumia. Kuna mavazi yanatoka. Kuna wale wanatembea na mavazi ya kale. Ambia Bwana, nataka mavazi mapya. Sijajua baraka ni nini, nivishe baraka yako. Sijajua amani ni nini, nivishe amani yako, ya kwamba nitakapotembea vazi lako liangae ndani ya maisha yako. God is able to do. Ni Ningependa tuangalie garments that God can clothe you. Wenda unajiuliza ni mavazi gani ambaye Mungu anaweza nivika. The first garment is garment of praise. Ni vazi la sifa. Ningependa tuangalie kitabu cha Isaia mlango wa 61 mstari wa 3. Isaiah chapter 61 and verse 3. Biblia inasema ya kwamba kuangazia hao walio katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna kile ambacho kinatolewa na kuna kile ambacho unavikwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wapewe taji ya maua badala ya majivu. Ya kwamba what seems wasted, what seems irreversible, God can reverse it. God can change it. God can renew it. Ni nini hiyo ambayo unaona imeisha? Ni nini hiyo unaona imefungwa? Ni nini hiyo unaona iweze? Bwana anasema he can renew it again. He can flourish it again. He can make it again. He is a God who renews every season. Bwana Yesu asifiwe. Inazidi kusema mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Ya kwamba pale penye ulionekana unalia, the same same God can change things. Watu wakuone ukiwa na furaha. Pale ambapo walisema hapa tumefunga, panaweza onekana pamefunguliwa. Ndiposa anasema kuvalishe vazi la sifa badala ya roho nzito. Bwana Yesu asifiwe. What can garment of praise do? It comes to settle you. A garment of praise comes to settle you, to restore you. Bwana Yesu asifiwe. A garment of praise, it opens closed doors. Maana unapovikwa vazi la sifa, milango inafunguka. Biblia inanieleza kwamba when Paul and Sila were arrested, wakawekwa kwenye keja. Walipokuwa ndani pale, hawakukaa tu wakatulia, walikuwa wakimsifu Mungu ya kwamba katika hii hali najua Bwana utatenda. Hata kama ni magumu najua utatenda. Hata kama yananishinda najua utatenda. Najua Bwana utatenda. Kwa kupitia sifa milango inafunguka. Kwa kupitia sifa vitu vinatii. Kwa kupitia sifa milango inafunguka, wapendwa. Hey, don't have a laminating tongue. Ya kwamba kitu kitendeka kidogo, nilijua tu itakuja kutendeka. Hapana. Ambia Bwana hata kama mambo ni magumu. Hey, hata kama mambo ni magumu, najua utatenda. Hey, Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Hey, you will walk through the shadows. Hata mambo yawe magumu aje, unaambia Bwana najua unaweza. Hata milango iwe migumu aje, unajua atafungua. Hata majira yaonekane aje, kunaye Bwana anayetetea. Hey, wakati Paul and Sila wanatoka, hawatoki tena wamefungwa, maana chains zilivunjika. Milango ilitii, malaika akawa anawaongoza. Wapendwa, when you praise, the angels of God comes down. Anakuja na kusettle. Wewe mwenye unaona uoga anakutia nguvu. Wewe mwenye unaona uko chini anakuinua. Ndiposa when we praise, I feel good. Maana hata wakati shetani ananionyesha ona, ona, kwa kupitia tu praise Bwana ananiambia utaweza.
Utaweza. Jitie nguvu, utaweza. Unaye anayekupigania. Hata ukilala kuna anayekupigania. Hata wakikuona uko peke yako, you are not alone. Kunaye anayekupigania. Our God is God who works. Just praise God in every circumstance. When things are not working, just tell God, clothe me with your praise. Nivishe, nivishe sifa. Ya kwamba nitakapotembea nivishe vazi la sifa. Na unapovishwa vazi la sifa, roho nzito inatoka. Kuna wale wameingia na roho mzito. Wapendwa, mshukuru Mungu. Ambia Bwana, ninakushukuru kwa yale ambayo napitia. Ambia Bwana, nakushukuru kwa majira napitia. Ambia Bwana, nakushukuru maana ni wewe utatenda. Hey. Ndiposa kuna aliyeimba ya kwamba nikiwa nawe sijachelewa. Majira yanaweza chelewa, watu wanaweza chelewa, expectations za watu zinaweza chelewa, lakini ukiwa na Mungu hujachelewa. Unaweza onekana mzee na Bwana akashukisha baraka zake. Unaweza onekana majira yameisha na Bwana akaanzisha majira mapya. Unaweza onekana you are a sealed document, lakini Bwana akianzisha kila kitu kinaanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu ni mwema. Anaweza akatenda, anaweza akainua, anaweza akabadilisha. Ningependa tuinue mkono wako juu. Ambia Bwana, asubuhi ya leo ninakataa roho ya uzito. Ninakataa roho ya uzito. Roho ya uzito inayozuia baraka. Roho ya uzito inayofunga masikio yangu. Roho ya uzito inayopambana na huduma yangu. Bwana, ninaikataa asubuhi ya leo. Ninaitisha Roho wako Mtakatifu anivike mavazi ya sifa katika kila hali. Bwana, nikutukuze, maana kwa kukutukuza milango inafunguka, kwa kukutukuza majibu yanashuka, kwa kukutukuza kila njia zinafunguka, maana wewe ni Baba mwema. Hey, Bwana ni mweza. The second garment is a garment of blessing. That's the second garment. It's a garment of blessing. Ningependa tuangalie kitabu cha Zaburi, Psalms 84 verse 11. Psalms chapter 84 and verse 11. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. He will not deny you anything good. When God clothes you with this garment, it makes your blessings to be visible. Hey, Bwana anapokuvika vazi la baraka, inafanya baraka ambayo Mungu amekushukishia ionekane. And God is telling me something. Ya kwamba shetani alipokuwa anaenda kwa Mungu, alikuwa anamwambia angalia umemubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba angalia Ayubu anakutumikia kwa maana umembariki. Si kondoo, si nini, si mazao. Maana the blessings of Job was visible. Even Satan could be able to see that Job is blessed. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavazi ambayo unahitaji Mungu akuvike. Ambia Bwana, nivike vazi la baraka ili baraka zangu zionekane. Wapendwa, kuna watu ambao wanaonekana tajiri sana katika ulimwengu wa kiroho, lakini wanapotembea wanahangaika. Unapoamka asubuhi, ambie Bwana, nivike vazi la baraka. Ya kwamba unasema hutatunyima chochote chema.
Fedha itakuwa sehemu yetu, faida itakuwa sehemu yetu, kuongezeka kutakuwa sehemu yetu. God, I want this garment of blessing, ya kwamba popote nitakapoenda baraka zako zionekane. Bwana Yesu asifiwe. This morning declare ya kwamba I declare this morning, natamani vazi la baraka liwe kwa familia yangu, iwe kwa maisha yangu, iwe kwa watoto wangu, ya kwamba sitatembea tu hivi bila hili vazi, maana unasema ya kwamba hutatunyima chochote chema. Bwana Yesu asifiwe. The third garment is the garment of power. Vazi la nguvu ama uwezo. A garment of power. Let us look the book of Luke chapter 24 and verse 49. Luke 24 and verse 49. Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe. Jesus was talking about the Holy Spirit, which will give them power to do the work. Bwana Yesu asifiwe. When you read Acts chapter 1 verse 8, Biblia inasema, Matendo ya Mitume 1:8 inasema, lakini mtapokea nguvu ikiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kutia mtu nguvu ya kwamba kuna vazi la nguvu. Kuna vitu ambavyo huwezi pigana navyo until you get power. Yesu alijua ndio wanafunzi wangu wamesikia nikihubiri, wanafunzi wangu wameona nikitenda miujiza, wanafunzi wangu wamesikia hata mafumbo yangu, lakini kuna kitu moja sijawavika. Mpaka wakati nitawavika ndivyo watakuwa na nguvu. Akawaambia kaeni hapa hadi mtakapovikwa. Ambia Bwana asubuhi ya leo, kuna vita ninapigana. I need a garment of power. Maana ukinivalisha nguvu kuna territories natingiza. Maana ukinivalisha nguvu kuna wachawi watabow down. Maana ukinivalisha nguvu kuna levels nitaingia. Hey, hauwezi ukatumia mavazi uliyoanza nayo ukasema hii ni vazi langu la vita, nimejitia nguvu. Wapendwa, utapepetwa. Hey, ndiposa Yesu anawaambia kaeni hapa, nyinyi mwache kusumbukana na yeye, yako sawa tu. Anawaambia kaeni hapa hata mtakapovikwa uwezo utokao juu. Ya kwamba we need power from above. Wana power tutahangaishwa na mapepo. Wana power tutahangaishwa na Illuminati. Wana power tutahangaishwa na wachawi. We need the garment of power. Bwana anaposhukisha nguvu zake, anapokuvika uwepo, kuna kazi utafanya, kuna territories utaangusha, kuna madhabahu yanaanguka, kuna misingi yanaanguka, kuna nguzo zinavunjwa, kuna nira zinaanguka. Ambia Bwana, clothe me today. Hey, hey, we need the power of God. Kanisa litahangaika, washirika mtahangaika. We need the garment of power. This time round we need garments of power ili tuweze kuangusha misingi. Hey. Hey. Kuna mavazi tunapigana nayo ya kikawaida, lakini Bwana anapotuvika anatuvika uwezo. Maana wanafunzi wa Yesu walipotoka pale baada ya siku ya Pentekosto, hawakutoka tena mashahidi tu, walitoka wamejaa power. Ndiposa Maana nabeba chapa ya Yesu. Hey, wapendwa, when God clothes you with the power, he gives you authority. Kuna vitu you will tremble on. Kuna territories utazikalia. Kuna madhabahu yatapiga nduru yaseme, wewe toka, wewe sio wa kawaida. Your identity has power. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tamania. Because with the power you can command. You can tell some things, I don't need you here. Hey, utaambia mapepo ingine, you will not stay here. Pack and go. Utaambia hali nyingine, you will not stay here with me. Umeishi na mimi miaka, leo ninakupinga na kukukataa. Pack and go. Hauna sehemu hapa. Na itatii, maana umevikwa vazi la nguvu. When you have power, it gives you ability to enter territories. Hey. Ya kwamba unapokuwa na nguvu, kuna mahali utaingia tu. Wapendwa, kuna mahali utaingia. Utaingia kwa madhabahu ya wachawi hata bila kugonga, na unasema hapa nasambaratisha. Utaingia katika ulimwengu wa kiroho na upigane vita vyako na utoke useme msirudi. They will bow down because of the power that you carry. Napenda jina la kanisa hili, maana linakupa power. Hey, ambia mwenzako leo nakukumbusha, we ni mwana power, unabeba power. Hey, si power bank, unabeba power. We ni transformer. Unajua kenye transformer hufanya? Nani ukigusa transformer unatoka na ushuhuda, unaitwa marehemu. Ambia Bwana nigeuze transformer. Hata mchawi akilambe hivi kidole, acha niguse, anakauka kama makaa. Akitoka anasema, hey! Kama aliangusha mganga wa Tanzania, mimi siwezani na wewe. Wewe pack and go. Jaribu madhabahu nyingine, maana huyu amebeba power. Hey. Wapendwa, when you carry power, hautasikia sayings ati umesikia huku hivi wachawi wako. Wewe ndio utakaa, wewe ndio utawatesa waliokutesa, wewe ndio utawatesa waliokuhangaisha, wewe ndio utawahangaisha waliokufanya ukarandaranda, au wanarandaranda. Kuna watu you will not share territories with them, maana wewe you carry power. Hey, kuna wakati niliwahubiria hapa nikaambia kuna wapangaji niliwahamisha. I cannot live in the area where there are four harlots. Sasa nafanya nini hapo? Nilikuwa naweka gospeli yangu mpaka wakileta wateja wanakataa, wanasema umetuita hapa kwa kanisa. Hapa ni kwa kanisa, maana biashara haiwezi endelea. There is no way light and darkness can share. Mwisho waliona business haiendelei, wakasema let us pack and go. Kuna watu nawafungisha biashara. Hey, you will not share with them. Hey, walipack tena usiku usiku, hasara ikaingia. Kwa sababu mimi nilikuwa naweka kangome yangu, hey, najenga territory, naweka juu, wateja wanashuka kwa pikipiki, hapa ni kanisani, hapa tukai. Mwisho akaona hii ingi, si asubuhi, si saa 7, si jioni. Hapana, hapa biashara iwezekani. Hapa tunachoma picha, tutasikiaje gospel na usherati? Haya, they had to go. Hata wewe jitie nguvu. Kuna watu una vacate tu. Nambe wewe uganga wako hama, wewe uchawi wako hama, Wewe roho yako, wewe misambua yako.
And you walk free. Hata wataambiana huko usiende. Kuna mama ako huko huwezi kaa naye. Ati roho yangu na yake. Umeisikia hiyo saying? Roho yangu na yake haipatani, ni kama junction. Haiwezi ikapatana. Maana ukimwangalia hivi you carry power. Sijui kwa nini nachukia huyu. Si ati anakuchukia. What you carry is power. Wapendwa, unajua hata wewe ni you carry power, mwendazimu anajua. Anapokuangalia, hata kama amezoea kuibia wengine, pepo inamwambia wewe hapa huwezi iba. Anakuja rrr, akikuona, unaona anakuachilia anaenda. Na kwa wengine anawapora, anawapaka makaratasi, anawapaka mate, lakini wewe hawezi kukugusa. Kwa sababu gani? There is something that is speaking that this has power. Hey, hapa hii ni transformer ya kwamba ukigusa na unanyauka. They will not joke with you. Declare. Power, it gives you authority to close and no one can open. Ya kwamba unapofunga hakuna mtu anaweza fungua. Hakuna miungu inaweza fungua. Hakuna maroho yanaweza fungua. Wapendwa, kuna vitu unafaa ufunge. Kuna vitu ambao unafaa ufunge. Nasema from today, any generational curses, any generational sickness, any generational poverty, ninakukata kwa jina la Yesu. Hautafika upande wangu. Unabakia kwa mababa, unabakia kwa mababu, madamu za ukoo, ninakudisconnect with me. I close that door and it will not be opened again. Na inatendeka. Ndiposa when Jesus saw a tree, na akaangalia hakuona matunda, na akaiambia, we mti, kuna mtu atakaye kula tunda lako. And again when he was walking with his disciples, akaona ule mti umenyauka, na wale wakakumbuka kile Yesu alisema, maana alinyamazisha mti, nyauka, because you are not productive, hakuna kitu itatoka pale. If Jesus has given us authority, si kuna vitu tunanyausha. Nyausha mti wa magonjwa, nyausha mti wa laana, nyausha mti wa kulaaniwa. Haijalishi familia inakuwa vipi. Kuna wale ambao miti yao familia hiyo haiowi, familia hiyo haioleki. Sema na nyausha wewe mti wangu, wanaolewa, wangu wanapata watoto, wangu wanakuwa na familia, nitaitwa nyanya. Wewe mti kauka, in Jesus name. Na inatendeka. Because through power the tree dried. Ningependa tuinue mkono wako asubuhi ya leo. Ambia Bwana, nivike vazi la nguvu. Nguvu itakayoniwezesha to break the chains. Power that will give me authority to declare that curses will not be my portion. Power to close all the doors that the devil has opened in our family. Ambia Bwana, nivike vazi la nguvu ili niweze kusonga viwango vya juu, ili niweze kupepeta wachawi na waganga, ili niweze kuangusha mizizi yoyote ambayo ilijiinua katika ulimwengu wa giza. Haitakuwa sehemu yangu, bali Bwana utanipa nguvu. I have around 4 more garments to cover, but nitacover kwa kipindi kifuatacho. I just want to summarize. This is a very big work na ni neno kuu ambayo tutakapomaliza, wapendwa, hautakuwa jinsi ulivyo. Ningependa kumalizia just one key. What is the key to the garment that you want? Kuna yule ambaye amesikia akasema, mimi nataka hizi garments zote Mungu anivalishe. Wacha niwaambie a surprise ya kwamba every garment is suitable for its time. The same way huwezi vaa suti ukaenda ukalima. The same way huwezi vaa nguo ya kulala ukakuja nayo. Jinsi ulivyovaa hivyo ni nguo ya ibada.
Hivyo hivyo ndo Mungu tuvalisha mavazi. Anatuvalisha mavazi kulingana na hitaji yenye uko nayo. Yule mwenye ameingia hapa na amekuwa na roho nzito, utainuka na umwambie Bwana nivalishe mavazi ya sifa. Yule ambaye anaona kung'ang'ana kuna kizuri, utasimama na useme nahitaji mavazi ya baraka. Yule ambaye anaona napigana vita nashindwa, utasimama na uambie Bwana nipe vazi la nguvu. So kila mmoja hapa chagua vazi lako ambayo leo ungependa Bwana akuvike. Bwana Yesu asifiwe. In a ministry we need the garment of light. Ya kwamba unapokuwa na vazi la mwanga, kuna vitu ambavyo vinatoroka, kuna vitu ambavyo vinanyauka, kuna vitu ambavyo vinakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. So what's the key to your garment that you want? Your character and lifestyle. How you live shows what garment you need. Kipenda tupeleleze ndani ya moyo wako. Maisha yako unaishi maisha gani? Kama ni maisha ya maombolezo, ambia Bwana nivike vazi la sifa. Kama ni kung'ang'ana, ambia Bwana nivike vazi la baraka. Kama ni kazi ambayo unaona unashindwa hata kuendelea, kuna vazi ambalo utalitaja na uambie Bwana nivike asubuhi ya leo. God does not clothe you with a garment that you don't need. Atakuvika tu vazi ambalo unahitaji. Ningependa wote tusimame katika miguu yetu. Najiachilie tu mbele za Mungu tunapoita wanasifa. Jiachilie tu mbele za Mungu. Huenda kuna vitu ambavyo umeng'ang'ana nayo. Huenda kuna vile unaona katika maisha yako vitu haviendi. Kuna hali ambayo unaona ni ya kung'ang'ana. Ambia Bwana nipe hekima asubuhi ya leo.